Waandishi wa habari, kwa majina naitwa Ali Hemedi Malela, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Kilombero. Wilaya yetu ya Kilombero ina majimbo mawili ya uchaguzi na halmashauri mbili. Ina jimbo la Mlimba na jimbo la Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara na halmashauri ya Mlimba. Tumewaita ndugu waandishi wa habari kwa malengo kama mawili hivi, lakini jambo kubwa ni kufanya maandamano. Kama ambavyo chama chetu makao makuu wametangaza, tutafanya maandamano yasiyokuwa na kikomo. Kwa hiyo na sisi kama ofisi ya wilaya ya Kilombero, hivyo hivyo tutaendelea kufanya maandamano yasiyokuwa na kikomo. Kwa hiyo mimi nitazungumza kwa uchache. Kwanza kabisa, ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi na viongozi wenzangu, tumeandika barua kwa mkuu wa polisi wilaya ya Kilombero toka tarehe 5 ya mwezi wa 7 2024 kutaka kufanya maandamano tarehe 13 ya mwezi huu wa 7 2024. Maandamano yetu yatakuwa na njia mbili. Njia ya kwanza tutaanzia kiprefti ya Kibaoni ambapo tunasema ni njia ya TANROADS, na baada ya TANROADS tutaelekea mpaka kiprefti ya Ifakara mjini. Tutazunguka shule ya msingi Madukani, barabara ya TARURA, tutaelekea katika eneo la mkutano shule ya msingi Jongo. Malengo ya mkutano wetu, lengo la kwanza kabisa, kama ambavyo ni maelekezo ya chama au kamati kuu ya chama, kama maandamano mengine ambayo tumekwisha yafanya, ni kutaka serikali kusikiliza maoni ya Watanzania kwa ujumla wake yanayohusu habari ya katiba mpya, tume uhuru ya uchaguzi pamoja na haki zingine. Lakini katika wilaya yetu pia ya Kilombero tuna changamoto nyingi ambazo serikali yetu ya wilaya ya Kilombero haijasikiliza maoni ya wananchi. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Demokrasia tumeona tufanye maandamano na mkutano wa hadhara kwenda kulizungumza hili kwa wananchi wote, ili mradi serikali wakasikia kilio cha wananchi wa wilaya ya Kilombero, hususan halmashauri ya mji wa Ifakara. Haya maandamano kwa nini tunafanya katika halmashauri yetu ya mji wa Ifakara? Halmashauri ya mji wa Ifakara tozo zimekuwa nyingi, na halmashauri ya Mlimba tozo zimekuwa nyingi zinazohusu habari ya mazao. Ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na wananchi mlioko hapa na viongozi wenzangu, mtakumbuka mwaka huu kumetokea na mafuriko makubwa katika bonde la Kilombero mpaka Ulanga huko. Kwa hiyo wakulima wote katika swala zima la mazao wameathirika na mafuriko. Kwa hiyo kipato kimekuwa kidogo, lakini tozo za ushuru magetini zimebakia kuwa pale pale na wakati mwingine ni kupanda. Lakini mbaya zaidi imekuwa magetini mpaka kuku mmoja wa kufuga unatozwa ushuru. Mageti yetu hayana ushuru elekezi mzuri. Kwa hiyo tukasema tuwaite ndugu waandishi wa habari, na kwa sababu na Watanzania pia wilaya ya Kilombero pia mpo, tukasema tuongee na nyinyi, lakini makubwa zaidi tutakwenda kuongea katika mkutano wa hadhara ambao tunatarajia kufanya tarehe 13 ya mwezi huu wa 7. Kwa hiyo mimi kama katibu wa chama wilaya ya Kilombero ninaamini jeshi letu la polisi watatugia ushirikiano kutulinda katika huo mkutano na hayo maandamano. Lakini pia ninaamini vyombo vinavyohusika kwa maana ya wakurugenzi wote wawili, halmashauri ya mji wa Ifakara na mkurugenzi wa halmashauri ya Mlimba, watasikiliza kilio cha wananchi. Chadema tunafanya maandamano kwa niaba ya wananchi wote. Lakini pia niwakumbushe wananchi wote na Watanzania wote kwa ujumla, tarehe 20 ya mwezi wa 7 kuna zoezi la wananchi la kupiga kura. Kwa hiyo kujiandikisha kupiga kura na kupiga kura ni haki yetu Watanzania wote. Kwa hiyo niwaombe Watanzania na viongozi wenzangu, twendeni tukahamasishane, watu wakajiandikishe kupiga kura. Nchi yetu nyinyi mmeona mwaka 2019 mpaka mwaka 2020 wamepatikana wanaume wenzetu ambao wenyewe wamekuwa wenye viti wa vijiji, wa vitongoji, wenye viti wa mitaa na wabunge wa viti maalum, hali ya kuwa wao ni wanaume. Ni nchi ya kwanza duniani kuwa na viti maalum wengi wanaume. Wakati wote nyinyi mnafahamu kwamba viti maalum tunajua ni wanawake wamepewa nafasi ya kipekee, lakini kwa nchi yetu watu wamekatwa majina, wanaume walio wengi sana wamekuwa viti maalum. Kwa hiyo ili tuachane na kuwa na viongozi wanaume wa viti maalum, tukajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili Tukachague viongozi ambao hawatakuwa viti maalum, watakuwa ni viongozi halali wa kuchaguliwa na wananchi wote. Naomba niwashukuru sana kwenye hili, lakini pia kwenye mazungumzo yetu ya leo na waandishi wa habari tunaye dada yetu hapa ndugu Emiliana Kibatala ambaye pia yeye aliandika pia barua kwa mkurugenzi. Kwa hiyo pia anaweza akaelezea kwa kina zaidi. Kwa hiyo karibu sana ndugu mdau, mwananchi wa Kilombero, mwananchi wa Ifakara, dada Emiliana Kibatala, walau nao upate nafasi ya kuongea na waandishi wa habari. Karibu sana.
Makamanda Peoples, Peoples, no hate, no fear, no fear, hakuna kulala mpaka kieleweke. Waweja sana. Kwa majina naitwa Hussein Mbuki, katibu mwenezi wa jimbo la Kilombero, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndugu zangu, tumewaita hapa leo waandishi wa habari na tuzungumze yale ambayo yanayopaswa, changamoto zote za katika wilaya yetu Kilombero. Sisi wananchi wa jimbo la Kilombero, hususani wilaya ya Kilombero yenye majimbo mawili, jimbo la Mlimba na jimbo la Kilombero. Tumeona sio vema kila siku tunasema tu, tunasema, tunasema, lakini tunaona hayatekelezeki. Kila tukiongea tunaenda huku, tunaenda kwa ofisi kuu ya mkurugenzi, tunaenda tunasema hiki, tunaonekana tunasema na watu ambao hawatusikilizi. Sasa tumeona tuwaite waandishi wa habari ili tuongee, dunia ione na watusikilize. Mengi sana ya kusema mimi sina. Nimkaribishe mwenyekiti wangu wa jimbo la Kilombero Chadema, ndugu Emmanuel Bernard Sama. Basi nikukaribishe ili uongee, uzungumze na watu hawa. Karibu.
Viongozi wenzangu, waheshimiwa wananchi wa jimbo la Kilombero, wote sisi ni wakulima. Mimi kwa majina yangu naitwa Emmanuel Bernard Sama, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kilombero. Leo tumewaita waandishi wa habari hapa. Tuna mambo makuu mawili. La kwanza, tumewaita waandishi wa habari kutangaza maandamano ya amani ya kupinga kitendo tunachofanyiwa wakulima wa jimbo la Kilombero au hususani wilaya ya Kilombero, Malinyi na wilaya ya Ulanga. Maeneo haya yote yana mageti au vizuizi vyenye kututoza fedha nyingi sana, hususani wakati tunarudisha mazao yetu shambani mpunga. Tunapotoka huko na mipunga yetu, tuwe na gunia moja tunatozwa, tuwe na gunia mbili tutatozwa, tuwe na gunia tatu tutatozwa, na kila geti unalopita kuna askari hapo watalazimisha, lazima utoe tu hiyo fedha. Na tumesema sana haya maneno, tumeandika barua nyingi kuhusiana na hilo jambo. Kwa nini tunatozwa? Kama mpango wa serikali wanasema kwamba ni mwisho kutoza kuanzia tani moja kushuka chini zote zifai zitozwe, sisi tunatozwa mpaka gunia moja. Tunatozwa gunia moja tu. Kwa mfano tuna barua hapa, hii imeandikwa na ndugu Emiliana Kibatala, mkazi wa Ifakara mjini, jimbo hili la Kilombero. Imeandikwa tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2022 ya kuulizia kuhusu bei hizi, kwa nini tunatozwa mpaka gunia moja moja za mpunga. Lakini barua hii ameandikiwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji, mpaka leo haijajibiwa. Sasa kutokana na haya na mengine yaliyo mengi tunaendelea kuonewa, tumeamua bora tuitishe maandamano ya amani kwenye mji wa Ifakara. Wakati huu barua polisi tumekwisha peleka kuhitaji ya kwamba tunataka tuandamane jimbo zima la Kilombero, lakini pia tutaitaka wenzetu wengine, maana tunaendelea kufanya organization na wenzetu wa Mlimba hapa Malinyi na Ulanga, wote tutakuja tuonane Ifakara kupinga hizi bei, kwa sababu madiwani wetu kila tunachowaambia hawasikii. Wao kila wakilala asubuhi ushuru wa mpunga unapanda, wakilala asubuhi ushuru wa mpunga unafanyaje? Unapanda. Kwa hiyo kutokana na haya tunaona bora tuifikishe kilio chetu kwa njia ya maandamano, na maandamano sio dhambi. Maandamano sio dhambi, ni njia ya kufikisha ujumbe kwa wenzetu wengine walio juu au kufikisha kilio chetu.
Kuhusiana na hicho tunachofanyiwa. Na sio hayo peke yake, namba mbili. Tunapata shida kubwa wavuvi wetu Kilombero wanapoenda kuvua huko, na wao pia wanatozwa fedha nyingi sana na hao TAWA. Mtu anataka tu aingie mtoni kuvua, anaambiwa kuingia 7,000, mtumbwi 3,000, karibia 10,000. Hujui hata huko unaenda kupata nini huko mtoni kwenye unakoenda. Unaanza kutozwa kwanza, alafu ndo unaingia majini. Kwa haya yote maana yake tunawaitisha sasa wavuvi na wakulima wote jimbo la Kilombero tuje kwenye maandamano ya pamoja. Chadema tumetangaza maandamano kwa kuwa taasisi nyingine zilionekana kwamba ni kushindwa kufanya mkusanyiko huu. Sisi kama Chadema tumeamua kufanya mkusanyiko wa wakulima wote kuwaunganisha, tufikishe kilio chetu huko kunakotakiwa.
Naitwa Eric Kulita, diwani wa kata ya Viwanja 60, lakini pia ni mjumbe wa kamati tendaji jimbo la Kilombero. Tumekubaliana leo kwamba tarehe 13 tufanye maandamano ya amani kwa ajili ya mustakabali wa Kilombero na taifa kwa ujumla. Lakini kwenye Kilombero tuna changamoto nyingi, hasa mji wa Ifakara. Changamoto ya kwanza mimi naona ni mageti. Mwaka huu tumepitiwa na mafuriko makubwa sana, na mimi pia ni mkulima wa miwangani. Ushuru gunia moja shilingi 5,000, kitu ambacho mkulima mmoja kupata gunia tatu kwa eka ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi, mimi nikiwa kama diwani lakini pia ni mkulima, tunapata adha kubwa sana. Hilo geti linatukera. Kila tunapojitahidi kulizungumzia, wenzetu wa halmashauri ya Mlimba hawatuelewi, lakini wananchi wengi tunakereka. Lakini hapa Kilombero kuna jambo ambalo nililizungumza siku sio nyingi la stakabadhi ghalani. Halmashauri ilizuia ufuta, kuna wadau wanakuja kununua hapa, sisi hatuna mashamba, lakini tuliwazuia. Lakini nashukuru sasa hivi wale wadau wote wameruhusiwa, lakini kero zinaendelea. Kuna taratibu ambazo haziongeleki kwenye vikao. Diwani ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata husika. Mimi diwani ndio wananchi wangu wanahitaji kuniuliza niwape majibu. Mambo mengi kwenye halmashauri yanayofanyika huwa yanatoka tu, yanazuka, yanatoka, wengine wanasema kutoka juu. Wananchi wakituuliza hatuna majibu, tunapata shida. Sasa naunga mkono hayo maandamano na mkutano mkubwa tarehe 13 ili tuje tuwape hamasa, elimu watu wa Ifakara kuhusu masuala yote, hususan swala la uchaguzi. Tunaenda kujiandikisha, tutoe elimu, watu wakajiandikishe ili wapate fursa ya kupiga kura kuchagua wenye viti wa mitaa, lakini pia kujiandaa na chaguzi kubwa ya madiwani wa bunge na rais ya mwakani. Kwa hiyo naungana na nawaomba wananchi wote wanaposikia tangazo hilo, mkutano utafanyikia Jongo katikati ya mji kwenye viwanja vyetu, watu wa kutoa elimu hapo, niwakaribishe watu wote wa Ifakara na tutawaelekeza changamoto zote za halmashauri zinazohusu halmashauri. Kuna mambo mengi yametokea siku hiyo, nadhani tutaelekeza, na kama chama taratibu zote naona zimefuatwa na taratibu zote zitakuwa zimekamilika kwa ajili ya mkutano wa tarehe hiyo. Kwa hiyo niwakaribishe wananchi wote kwa pamoja wafike ili wapate elimu ya uraia, tuwaelekeze pia mapungufu ya serikali, kwa sababu mimi pia niliomba, niliwatumikia wana Viwanja 60. Wana Viwanja 60 waje wasikie tumefanya nini, tumekwama wapi na tumekwamishwa na nani.
Naitwa Amy Patience Kibatala, mimi ni mzaliwa wa mji wa Ifakara na ni mkazi wa mji wa Ifakara. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo wametangulia kusema viongozi wangu wa chama, mimi binafsi baada ya kupata malalamiko mengi kuhusiana na haya hivi vizuizi viwili vya mageti ambavyo vinatoza ushuru wa mazao. Mwaka 2022 niliamua mimi binafsi kumwandikia mkurugenzi wa halmashauri wa mji wa Ifakara, na kuna barua hizi kama vielelelezo vya barua hizo ambazo nilishawahi kumwandikia mkurugenzi, na nilifuatilia majibu bila mafanikio yoyote. Nilienda pale halmashauri kwa muda usiopungua nafikiri wiki nzima nikifuatilia majibu ya mkurugenzi, lakini pia niliacha namba yangu ya simu nitegemea mkurugenzi angejibu basi angalau ili sisi wananchi wake wa mji wa Ifakara tujue nini kinaendelea.
Lakini ndugu waandishi wa habari, mkurugenzi hakuwahi kujibu kwa namna yoyote barua yangu, na mimi pekee niliona mkurugenzi basi kwa sababu hajajibu na hajawahi kutoka hadharani kukemea vitendo hivi ambavyo vinaendelea au kukemea ushuru huu ambao unatozwa kinyume na utaratibu. Na ikumbukwe ndugu waandishi wa habari, huu ushuru ulitangazwa rasmi na makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Abdulrahman Kinana akiwa wilayani Nsimbo mkoani Katavi kwamba ushuru wote wa mazao utatozwa, mkulima ataanza kutozwa ushuru wa mazao ikiwa amebeba mzigo juu ya tani moja. Lakini wote ni mashahidi ndugu zangu wananchi wa mji wa Ifakara kwamba ushuru sasa hivi unatozwa kinyume na utaratibu. Mtu anaweza kupita na gunia mbili, gunia moja, gunia tatu, hawa watu wanatoza. Na kinachouzi zaidi, bei zinatofautiana. Kuna mtu anatozwa gunia 5,000, kuna mtu anatozwa gunia 3,000. Sasa tunashindwa kuelewa huu ni utaratibu wa wapi. Hivyo basi maandamano haya makubwa ya amani ambayo yatafanyika tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2024. Mimi binafsi Emiliana Kibatala nitakuwa mstari wa mbele kuongoza maandamano haya ili kupinga unyanyasaji huu ambao unafanywa na halmashauri ya mji huu wa Ifakara, lakini pia halmashauri ya mji wa Mlimba. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wenzangu wa mji wa Ifakara na halmashauri hizi zote mbili tuungane kwa pamoja, tuandamane, tupeleke kilio chetu kwa wakurugenzi wajue nini sisi wananchi wa Ifakara tunataka kwa sasa.
Kwa majina naitwa Margaret Rafaeli Lipindi, mkazi wa Ifakara, lakini pia ni mkulima wa kijiji cha Idete Miwangani na mashamba yangu kule. Mimi ni muhanga wa moja kwa moja kupitia zoezi hili la uchwajishaji wa ushuru kwenye geti la Idete. Kwanza nimepata hasara, shamba langu limepitwa na mkwaruzo, nimebakiwa na eka 3. Bado hizo hizo eka 3 nilizolima nimepata gunia 7, nafika getini natozwa kila gunia shilingi 5,000. Hili jambo linasikitisha sana. Lakini nikiwa hapo hapo getini mimi naendelea kulipa 5,000 ile nilotozwa. Kwanza risiti sipewi. Naambiwa risiti kakabidhiwa dereva. Lakini baadaye nikakuta kijana kapita na gunia 2, naye ametozwa shilingi 6,000 na huyo risiti hakupewa kabisa. Yaani afadhali mimi nimeambiwa risiti anapewa dereva, huyo kijana hakupewa kabisa risiti, hela watu wamechukua, wameweka mfukoni, maisha mengine yanaendelea. Sasa hizi halmashauri zote mbili za Mlimba na Ifakara, za mji wa Ifakara, mkuu wetu wa wilaya ni mmoja, Bwana Dastan Kioba. Kilio changu moja kwa moja nakipeleka kwake, kama yeye msimamizi wa halmashauri hizi mbili, watu wa upande mmoja wanavyoteseka, kwa nini amekaa kimya? Lakini wakati huo tunamuona anatolea matamko mbalimbali, kauli za kukataa, za kukanusha, lakini kwenye hili amekaa kimya. Hali kila Mtanzania anajua kwamba chini ya tani moja unatakiwa upitishe bure. Lakini vile vile mimi nilikuwa diwani kwenye halmashauri ya mji wa Ifakara. Nikiwa diwani, mchele kilo 100 tulikuwa tunatoza shilingi 1,000. Gunia la mpunga ilikuwa shilingi 1,000. Lakini sasa hivi debe 7 3,500, debe 10 5,000. Hali ni mbaya sana. Huku kila mtu anajua kwamba maisha yameshakuwa magumu sana. Kwa hiyo mimi pia ni mwenyekiti wa wanawake wa Chadema wilaya ya Kilombero. Nitaongoza maandamano hayo siku ya tarehe 13 kupinga ukatili huu hadharani, ili serikali hii isikie vilio vyetu wa Tanzania wa mji wa Ifakara wilaya ya Kilombero, ni namna gani tunateseka na shuru kubwa zinazotuumiza. Tunajua serikali yetu lazima itoze ushuru, lakini waangalie hao watu wanaowatoza ushuru. Mtu ana gunia moja la debe 7 unamtoza shilingi 3,500. Na huku mnatusisitiza kwamba dai risiti, tukidai unakaripiwa. Mwisho wa siku dereva asema mimi nataka kuondoa gari bwana. Kama wewe unataka kudai risiti basi baki hapo, endelea na madai yako. Unapanda kwenye gari kinyonge, unaondoka. Lakini wakati huo mkurugenzi wa Mlimba yuko pale, anashinda pale, na haya mambo anayaona, hakemei. Mkuu wa wilaya na serikali yako, tunaomba mturudishe walau kule kule kwenye ushuru wa shilingi 1,000 moja. Lakini huu wa shilingi 3,000, huu wa shilingi 3,500, wa shilingi 5,000 mnatuumiza. Leo hii mimi naishi kwenye huu mji wa Ifakara, tunalipa tozo za taka, lakini magari hayapiti kuzoa hizo taka.
Na hapa juzi mafuriko yamepita, yametuharibia huu mji, yametoa matakataka huko mapolini, yametuletea majumbani. Lakini hakuna gari linalopita kuzoa hizi taka. Hali ushuru tunatoa. Kwa hiyo tunaomba serikali isikie kilio chetu kupitia vyombo hivi vya habari tunavyozungumza navyo, lakini kupitia maandamano ya amani tutakayofanya tarehe 13. Tutafanya maandamano yasiyo na kikomo mpaka serikali isikie kilio chetu na itoe tamko.
Peoples. Kwa majina anaitwa Sadiki Lidamka, ni mkazi wa Katindiuka A. Na mambo mawili kuhusu tozo za ushuru, hususa ni Malinyi na Ulanga na Mlimba. Mimi ni mfanya biashara wa nafaka, mchele na ufuta. Kweli imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wafanyabiashara, na mpaka sasa hivi hapa wafanyabiashara wamekuwa wanaogopa wilaya yetu kufika kwa sababu ya tozo zimekuwa hazina ukomo. Gunia ukienda Malinyi, gunia shilingi 3,500 la mpunga. Gunia la ufuta ni shilingi 10,000 kwa sasa hivi hapa ukifika getini. Ukija mkaa debe wanatoza shilingi 5,000. Tena wanapima kwa kilo gunia la mkaa hapa getini Ulanga. Tukija tukiangalia miundombinu ya barabara kwa mwaka huu tunasema ni mafuriko, lakini toka miaka hiyo takribani sasa hivi ni 10 miundombinu ni mibovu, na ukiangalia wilaya hizo ndo zinashika nafasi ya kukusanya mapato, na wengi wanafikisha vilio vyao kwa viongozi husika, lakini bado viongozi waliokuwa madarakani hawaelewi kilio cha wakulima, wanalia namna gani. Na ukiangalia kwamba mkulima anateseka sana, anapigiwa na mvua, ananyeshewa mvua kubwa, jua linamwakia, posho anahangaika jinsi gani ya kula. Serikali haijawahi hata siku moja kusema kwamba nipeleke mbolea, nipeleke pembejeo yoyote ile ili mkulima huyu imfikie. Mwisho wa siku kwenye geti ni mdai ushuru wa uhalali. Kwa hiyo hiki kilio kwa wakulima ni wanyonge, hususa kwamba wanasomesha watoto wao kwa gharama kubwa, wanategemea mazao, na hili bonde letu hususan linajitegemeza sana kuhusu swala la vyakula, mpunga, mahindi, ufuta, na sasa hivi bonde hili wanalima sana ufuta. Mimi naomba tu ili hizi tozo za mageti ili liondoe, kwa sababu hawa wakulima wana adha kubwa sana kwamba wamelima hawajapata kitu chochote, alafu bado wanakandamizwa. Na ukiangalia changamoto ya mashuleni imekuwa ni kubwa kuhusu watoto wanavyosomesha shule zao.
Jina naitwa Hassan Bakari Mturuku. Mimi ni mkulima na nalima kijiji cha Miwangani nje ya geti la Idete. Kwa hiyo haya madhila napambana naye moja kwa moja. Geti hili ni geti katili na lipo kwa ajili ya kuwanyanyasa wakulima. Ushuru uliopo pale ni ushuru wa kutesa watu, tena ni wa kudhalilisha. Inafika hatua hata kama una junia moja, viongozi wengi wameshaongea hapo, lakini hata ukiwa na junia moja, wewe na pikipiki umebeba, lazima ulipe ushuru. Ukiwa kwenye gari ukikosea junia moja kuhesabu, unapigwa faini. Na wameweka watu wao pale getini, rafiki zao kununua mpunga, ikionekana wewe umeishiwa hela kidogo, watanunua mpunga kwa bei rahisi wanayotaka wao, ili ulipe hela zile getini. Na mkurugenzi yupo anashinda pale, mkurugenzi wa Mlimba anashinda getini kuhakikisha anasimamia mateso kwa wakulima. Geti hili limetuchosha. Tunawashukuru walioandaa conference hii, tunashukuru waliowaita waandishi wa habari ili sauti zetu zisikike, na tunashukuru pia kuandaa maandamano ambayo kwa kweli tunachukulia kama ni sehemu ya ukombozi kwa wakulima. Sasa hivi kutokana na matatizo yaliyopitika sasa hivi ya mafuriko, unaweza kushangaa kenta moja wakawa watu 7 Viongozi mbalimbali wamesema ukiwa na tani moja upite bure, lakini hilo halipo. Tena wanasema hawana taarifa hizo na hawafanyi kazi kwa maagizo, wanafanya kazi kwa sheria. Kwa hiyo haya inakuwa kama ni siasa.
Kwa majina mimi naitwa Amina Shabani Mwitembe, mkulima wa Miwangani, na jana tarehe 7 nimerudi usiku saa 5 nimepita pale getini nikiwa na magunia yangu 6, nikatozwa ushuru kila gunia shilingi 5,000, na mtoto wangu magunia 3 naye ametozwa kila gunia shilingi 5,000. Kwa kweli najisikia uchungu sana na serikali hii. Kwa kweli siipendi hata kuisikia serikali hii. Ninaumia sana. Unafika pale wanacheza na madereva, madereva ndo wanakusanya zile pesa, wakishakusanya zile pesa wanaenda kutoa pale. Hatuna uhakika kama kweli wanazitoa zile ama wanashirikiana na wale walinzi. Na utamkuta mkurugenzi anakaa pale kuanzia asubuhi mpaka mchana. Kazini huku bomani anakaa saa ngapi? Na kazi za wananchi anazifanya saa ngapi? Mkurugenzi kazi yake kukaa kwenye mageti? Mkurugenzi kazi yake kukaa bomani. Kwa kweli inatuumiza sana wananchi wa Miwangani, tunaumia sana. Ila jana tulivyopita ushuru wa kijiji wameutoa. Wanasema tumetoa kwa sababu ya uchaguzi, kuku wetu wa kienyeji tunataka tuwakamate kwanza. Kwa hivi mimi sina mengi zaidi. Nina uchungu na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Siipendi hata kuisikia. Pamoja ni mkulima, nateseka. Magunia 6 nimelima, nimetia dawa. Na hizi dawa kama alivyosema mwenzangu aliyotoka, mkulima mwenzangu, ukipulizia shamba sawa sawa na sifuri, majani yanabaki pale pale mengi. Kwa hivi naomba serikali itufikirie wakulima tunaotoka Miwangani. Mtoto wangu mwingine analima limao mao Ulanga, naye vile vile gunia 1.5 anatozwa shilingi 3,000. Kweli nchi hii haiwajali wananchi wake, inawajali wananchi wakati wa kupiga kura. Wanatufanya kama kuku wa kienyeji. Tunajisikia vibaya sana.